Mungu ni wa kuheshimiwa. Kwa kadiri ya kiwango unachomheshimu Mungu, itareflect, itaakisi safari utakayotembea nayo na Mungu. Itatuonesha utafika mbali na Mungu mpaka wapi. Watu unaona kanisani they are just easy, wanamchukulia Mungu kama shemeji, bibi, babu. Uwe na uhakika safari yao na Mungu ni ya muda mfupi. Uwe na uhakika safari yao na Mungu ni ya muda mfupi. Short time, my God. Uwe na uhakika safari yao na Mungu ni ya muda mfupi. Nimeona mpaka wachungaji wasiomheshimu Mungu, hawamuogopi, safari yao na Mungu ni ya muda mfupi. Mungu anataka kuheshimiwa, anataka heshima. My God. Ni mtumishi wa Mungu, naimba, ni mwalimu wa neno la Mungu, ni kuhani, ni mchungaji, ni askofu, ni mtume, ni mwimbaji, ni mpigaji wa vyombo, ni coordinator, ni media personnel, ni shemasi, ni mzee wa kanisa, ni mlezi, ni mwenyekiti sijui wa idara gani gani. Usipomheshimu, safari yako ya kutembea na Mungu inahesabika. Mungu atembei na wasiomheshimu. Na huo ndio ulikuwa ugomvi wa Mungu na Sauli. Sauli hakumheshimu Mungu tangu mwanzo. Mungu ilibidi tuampe ushirikiano. Alimpa tu ushirikiano. Lakini kwenye moyo wa Mungu Sauli hakuwemo tangu mwanzo, ndio maana Sauli akafa. Watu wamemkataa Mungu, wanataka mfalme, lakini tangu mwanzo Mungu anasema yeye ndiye mfalme wa watu. Sauli akasema hamna shida, nyie amemkataa Mungu, mnataka mfalme, mimi naweza nikawa mfalme. Hana heshima, nidhamu ya kiroho ndogo. So nikwambia watu maagenti wa kuzimu pekee ndio wasiomheshimu Mungu, mawakala wa shetani. Nisikilize, sio shetani, mawakala wake. Kwa sababu shetani mwenyewe mbele za Mungu, maandiko yanasema, Biblia inasema anatii, anatetemeka, anakushangaa wewe ambaye wakati wa kuabudu umelala, ambaye wakati wa neno unasinzia. My God. Ambaye wakati wa kumsifu unahesabu mambo yako. Anakushangaa. Trust me, anakushangaa shetani. Shetani mwenyewe anasema hiki kizazi, sio mimi, sio sababu. Sio mimi, ni wenyewe. Hawa jamaa wamenizidi. Shetani mwenyewe, nakwambia shetani mwenyewe. Kiwango chako utakachomheshimu Mungu kitaelezea kiwango cha umbali utakaotembea na Mungu. Kwa muda mchache niliotembea na Mungu nimejifunza, kwa kadiri unavyojitahidi kumheshimu Mungu ndivyo unavyojitahidi kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo utakapoanza kupunguza heshima mbele za Mungu, unaanza kupunguza kiwango cha kutembea naye. Huwezi amini, haya ni matangazo ya kanisa. Sijaanza kuhubiri, ni matangazo. Unaelewa? Unaelewa? Kikaa karibu na jirani anayesinzia, mshtue, mwambie mheshimu Mungu. Shida ni kuto kumheshimu. Hey! Sio ikaa na jirani anasinzia na unamwangalia tu. Kaa na jirani anapiga mluzi, unamwangalia tu kanisani. Kaa na jirani anachati kanisani, unamwangalia. Kaa na jirani anapokea simu kanisani. Nipige baadaye kidogo. Kanisani. Nipige baadaye kidogo. Kanisani. Nisikilize. Kanisani. Can you do it in the state house? Unaweza kaifanya hiyo Ikulu. Ikulu umekaribishwa. Huko mbele ya Samia Suluhu. Can you do it? How dare? Maandiko yanasema na watu wasioenda kwa utaratibu nyumbani mwa Mungu, watu hao jitengeni nao. Sio mwachukie, jitenge. They are going shagarabagara. Wanaenda shagarabagara, shagaragaragaragara. Jitenge. You take God as Brother in law, shemeji.